Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu za aina mbalimbali na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunapotaka kuifahamu Qur'an harfian, kwa maana nje ndani, ni vema tufungue akili zetu, yaani usijiweke katika jela ya fikra. Kuna watu wamewekwa jela ya mawazo, jela ya kiakili, kwa maana wameambiwa ya kwamba kitu fulani ndo sawa, kitu fulani sio sawa, ili mradi kuwafanya watu hao wawe katika jela ya kiakili. Hii ni hatari. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tusome Qur'an, tusome maneno ya Bwana Mtume Muhammadin ala dawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, mashekhe zetu wakati wanatusomesha aya 5 za mwanzo kumshukia Bwana Mtume Muhammadin, walituambia aya hizo zimejaa ilmu inaitwa reproduction, kwa maana ilmu ya uumbaji wa mwanadamu. Ndivyo walivyotuambia mashekhe zetu. Walituambia hivi, aya ya kwanza au aya 5 za mwanzo zinamshukia Bwana Mtume Muhammad, zinasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Aya 5 zimekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kalimatul amri, yani neno la kuamrisha. Anaamrishwa Bwana Mtume Muhammadin. Allah anamwamrisha Mtume, anamwambia iqra, soma ewe Bwana Mtume Muhammad, sali. Mtume anasoma nini? Bado hajafundishwa, lakini aya inakuja, soma ewe Bwana Mtume Muhammad. Maana yake ni maandalizi ya kumweka sawa kifikra, ni maandalizi ya kumweka sawa kiakili, ni maandalizi ya kumweka sawa kimaarifa. Nisome nini? Allah anamwambia bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye huyo Mola aliyeumba. Mashekh zetu akatuambia tuweke mstari katika neno khalaqa, ameumba. Yani ndo amri ya mwanzo. Sheikh Faisal anaanza kunielewa. Yani ndo amri ya mwanzo Anaambiwa Bwana Mtume Muhammadin, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Hapa Mtume bado anapata shaka, anapata wasiwasi, nitasomaje sasa kwa jina la Mola aliyeumba? Allah anamfafanulia, anamwambia alladhi khalaqal insana min alaqi, yeye ndiyo Mola ambaye amemuumba mwanadamu. Kamuumbaje? Min alaqi, kutokana na pande la damu. Hapo Mtume Muhammad akakaa vizuri. Unaona, kumbe amri ya kwanza kwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume amsome nani? Mwanadamu mwenyewe. Tena sio mwanadamu asomwe tabia, asomwe vile alivyoumbwa. Kaumbwaje? Sawa. Mbele Mwenyezi Mungu anasema alladhi allama bilqalami, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye amemfunza mwanadamu kwa kutumia msaada wa kuandika. Ukitaka kusoma uelewe, andika, ndiyo maana yake. Sawa. Alafu kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema allama al-insana ma lam. Hapa kwanza kuna iqra wa rabbukal akram. Sawa. Soma, msome mwanadamu, soma umbwaji wake, soma taratibu zake huyu mwanadamu. Wa rabbukal akram, bila shaka na Mola wako wallahi utamtukuza kwa kumsoma mwanadamu. Unaona tauhidi hiyo? Unaiona tauhidi? Sio kusema sema tu tauhidur rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i was sifat. Mtume anafundishwa tauhidi mwanzo katika anatakiwa amsome nani? Mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema akimsoma mwanadamu atamkirimu, atamtukuza nani? Mola, kwa sababu atakuwa ameona zile taratibu za uumbwaji wa mwanadamu. Wallahi utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Amri ya kwanza haikumshukia mtume swali. Amri ya kwanza haikumshukia mtume funga, hakuna. Amri ya kwanza haikumshukia mtume toa sadaka. Amri ya kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia amsome mwanadamu, atamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya masomo tunasoma jamani, tusemeni ukweli, tuwe wa kweli tu. Mavyoni mwetu humo tunasoma, kuanzia vioni vyetu vya alifu be mpaka university huko tunasoma haya? Hatuyasomi jamani. Sasa yamekwenda wapi? Msifikiri ni bahati mbaya kutoyasoma katika vyuo hivyo. Ni mpango mkakati. Wewe ukishayasoma haya mambo, kwanza utamjua kweli Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. Pili, ukishayasoma haya mambo na ukaenda deep, bila shaka utakuwa ni mwana science na utakuwa mtu mzuri katika masala mazima ya mwanadamu. Maana yake wewe itabidi uwe daktari mzuri. Ukishakuwa daktari mzuri wa mwanadamu, itabidi wewe upate hela. Ukishapata hela, mabwana huwezi kuwaheshimu. Kwa hiyo lazima ufundishwe mambo ya kupinga pinga tu, mijadala mijadala, upuuzi upuuzi, ujinga ujinga. Hayo ndio yanakufaa wewe ili wabakie kuendelea kutawala. Tuzinduke. Haya yanahitaji watu wenye akili kubwa shekhe. Ukiwa na akili mgando, baki hapo hapo, bisha tu, bid'a, dalala, kullu dalala fi nar. Sio hizi ndugu yangu, dalala fi nar zipo, lakini sio hizi shekhe. Wallahi ni hatari sana. Sasa wakati mashekhe zetu wakituambia aya hizi ndio za mwanzo kumshukia Bwana Mtume Muhammadin, na ndizo ambazo zimefundisha ndani yake inachotakiwa kwa Muislamu. Hii ni amrul fardi qasduhu am. Wataalamu wanasema ni amri imekuja kwa Mtume, lakini makusudio yake sio ibaki kwa Mtume. Hata sisi wafuasi wa Mtume nasi inatakiwa tumsome mwanadamu. Ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa. Sasa ukiona we kazi yako tu ni hadithun sahihun, hadithun dhaifun, hadithun maudhu, alafu kaishia hapo hapo peke yake, haya mengine ukawa huyajui, alafu we mwanachuoni mkubwa, tunakutazama tu na wakati mwingine tunakupotezea. Lakini kwa hali ya mambo jinsi ilivyo, hapana, bado tena, bado sana, inatakiwa urudi tena darasani ukasome ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mzee Faisal, unanielewa vizuri eh? Kwa sababu najua ndo mambo yako haya.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa wakati tukiyasoma haya, mashekhe zetu wakatueleza katika hali ifuatayo. Hapa naomba sasa ndo twende vizuri tukaone Mtume anaamrishwa. Baada ya aya hiyo zilikuja aya nyingine, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tast walirabbika fasbir. Naona maneno haya? Tazama saizi aya. Najua hapo watu wengi wanasoma hizi aya, lakini maalumati ya aya hizi sijui kama wameaficha au hawana, sijui. Mtume anashushiwa aya na Allah, ya ayyuhal mudaththir. Wakati wa mtume kajifunika shuka, ndio maana anaambiwa kwa ismu sifa, jina la kile alichofanya. Ewe ambaye umejifunika hiyo shuka, qum faandhir, simama uwahofishe watu kutokana na Mola wako. Kumbuka huku mwanzo kaambiwa soma, msome nani? Alafu sasa baadaye anakuja anaambiwa simama wahofishe watu. Nini maana ya kuwahofisha watu? Lazima tuwaambie nyinyi wanadamu, najua mlivyoumbwa. Hatujui. Aliwahi kuulizwa Bwana Mtume na Myahudi mmoja, inakuwaje mtoto wa kiume, yani mtoto anaweza kufanana na baba au mama? Haya maswali yanaulizwa nani? Miaka hiyo 1400 iliyopita huko, anaulizwa nani? Na Myahudi. Soma katika kitabu cha bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki. Abdul Hamidi Kishki, acha kabisa. Alipoulizwa haya maneno bwana Mtume akasemaje? Akasema idha ala maul mar'ati ala ma'i rajul, ni pale ambapo maji, yani wanapofanya ile swala la makutano baina ya mwanamke na mwanamume, alafu mwanamume akatangulia mwanzo kufanya majambo yake kabla ya mwanamke, basi hii itapelekea mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto ambaye atakayefanana sana na baba, kwa sababu baba ameshinda game katika hali za namna hiyo. Mayahudi wakashangaa sana, wakasema da, umejuaje? Asema wewe, mi mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukisema mtume si katika watu wana science, wewe unachekesha, hujui hata Qur'ani yenyewe. Tulia, tuacha watu watoe taaluma zao. Wewe kaa kwenye fiqh sunna, lakini tusiishie hapo peke yake, au tusiitumie hiyo kubeza na kukataa fani nyingine. Si unanielewa? Tunakwenda sawa sawa hapo. Yaani lazima ifikie wakati matango pori tuyaondoshe katika vichwa vya watu. Huo ndio ukweli. Sasa akasema hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kabisa kwamba ili mtoto afanane na baba au afanane na mama lazima kuwe na majambo ya aina kadha. Alafu al-Imamu Suyuti akaeleza na zile staili za ukitaka mtoto afanane na wewe zipo mzee Sazo. Unatoa copyright tu ndo maana yake. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo anaambiwa Mtume, simama uwaonye watu. Hivi akishasimama akawaambia, jamani, wewe umeumbwa kadha, umeumbwa kadha, umepita katika hatua kadha, hatua kadha, mpaka leo wewe umekuwa mwanadamu. Mtu hapa apati hofu ya Mwenyezi Mungu, haoni uoga kwa Allah. Lazima, ndio maana aya ya kwanza ikaja, msome kwanza mwanadamu mwenyewe, alafu nenda kawahofishe watu. Si unaona kazi tena? Wathiabaka fatahir, na nguo zako uzisafishe. Allah anafundisha kumbe katika usafi kuna afya. Warujuza fahjur, na masanamu yakatae. Nini maana ya kuyakataa masanamu? Mwenyezi Mungu alikwambia mchunguze mwanadamu, ukamchunguza mwanadamu, ukabaini ya kwamba huyu mwanadamu kaumbwa kadha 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 kadha. Sanamu halina nafasi ya kuyafanya haya, automatically umeliua sanamu, hata usipokwenda kulivunja, limekufa kifo cha kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walirabbika fasbir. Lakini ujue sio kazi ndogo hii, watakukataa, watakupiga, watakudharau. Subira ndio inayotakiwa, watajua tu hawa. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wala tamnun tastakthir, na wala usitamani sana kwamba watu wengi wanaokubali.
Sio lazima wawe wengi wanaokukubali. Hataki kukubali wachache, maadamu unafanya vitu vya msingi, haina tabu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Sasa mashekhe zetu walitueleza wakati wakitufunza aya hii ambayo ndio amri ya mwanzo kumjia Bwana Mtume Muhammadin, wakatufundisha kitu kinachoitwa almarhalul janiniyatu almukhtalifa, kwa maana hatua za ujauzito katika nyakati tofauti tofauti. Hatua za ujauzito katika nyakati tofauti tofauti. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ameumbwa mwanadamu kutokana na pande la damu. Pande la damu kwa mujibu wa taaluma ni sehemu ya pili, sio ya kwanza. Ya kwanza ni nutfa, mbegu za kiume. Si tunakwenda vizuri? Alafu ya pili ndiyo nini? Pande la damu. Sasa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katika amri ya mwanzo kabisa anaanza kutaja pande la damu? Kuna makubwa sana hapa. Kuna vitu vinavyoitwa alwarathia, yani zile kromosomat za mirathi baina ya baba na mama kwa mtoto anayetengenezwa tumboni. Amerithi kwa baba, akarithi kwa mama, kromosomat zile 24 amerithi kule na karithi huku katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ndo pale pale Mwenyezi Mungu anapiga, kwa sababu ndio pa baba na nani na mama. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaanza kutaja hapo. Kwa maana wewe unatengenezeka kuwa na baba na wallahi hatari sana. Qur'ani iko mbele ya science kupita unaofikiria. Na hata wale waliokuja na theory zao, kwa maana mwanadamu ameumbwa kutokana na nyani, hapa wanatehemu. Baadaye wakaanza kubadilisha, wakasema mwanadamu inaonekana katika mbegu zile za kiume kuna tuwatu tudogo tudogo. Sasa tule tuwatu tule tukiingia katika tumbo la mama tunafata joto kule, lile joto sasa ndio linafanya kale kamtu kanakuwa anapatikana mtu. Yani hivyo. Lakini baadaye wakaja wakafanya tafiti, wakabaini hapana, katika mbegu za kiume kuna vitu vinavyoitwa jurthumatul manawiya, kuna chromosomes ambao ni mabilioni kwa mabilioni. Yaani ukitupa tu ile mtupo mmoja pap, unatupa mamilioni wa hizi chromosome, kwa maana zile hayawanatul manawi. Sawa, wale hayawanatul manawi wanaanza kuogelea, walivyokaa ni kama jinsi unavyoona roketi namna ilivyo, ndivyo walivyokaa. Alafu wana mkia mrefu kabisa ule mkia. Kwa ule mkia ndo ambao wanautumia kuogelea katika tayarun mai almukawan min ifrazati almanawi ila habli almanawi. Ndio wanautumia ule mkia kuogelea katika sehemu za kike, katika yale maji maji yanayopatikana katika sehemu za kike. Ndio maana kama mwanamke atakuwa mkavu sana, kupata ujauzito ni shughuli. Lazima kuwe na yale maji maji, ndio wanaogelea wale chromosome. Wanaenda katika yai ambalo tayari lishaiva, anadhija. Kwa hiyo wakifika pale sasa, wanachokifanya yani wakishafika pale wale chromosomati wanakwenda kwa kushindana, atakayewahi ndio huyo. Na ndio maana Imamu Ali akasema wafika mtawa alalamul akbar, ndani yako kuna ulimwengu. Yani katika zile chromosomes, mbegu za kiume, jinsi unavyoona si wanadamu jinsi tulivyo, na zenyewe ziko hivyo hivyo. Kuna weupe wapo mle, kuna weusi wapo mle, kuna wanene wapo mle, kuna wembamba wapo mle, kuna vilema wapo mle, kuna waliokamilika wapo mle. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine kama chromosome itakwenda kutunga pap, ina ukilema fulani, basi na mtoto atazaliwa hivyo hivyo katika hali za namna hiyo. Ndio maana sasa ni ulimwengu kama jinsi tunavyoishi sisi ndani ya miili yetu, ndio hivyo hivyo, ni ulimwengu mzima kabisa unafanya matendo yake. Tunakwenda sawa? Wallahi ukiyajua haya unamuona Mwenyezi Mungu dhahiri shahiri kabisa. Tunakwenda sawa? Sasa mashekhe zetu wakatuambia hapa kuna amaliyatu takhalluqil insani bitatabu'i wa mundhu al-yawm al-awwal ma ba'da at-talqih. Wakasema kuna utendaji katika uumbwaji wa mwanadamu. Mashekhe wakatueleza hivyo. Wakati pale mwanadamu ameumbwa kutokana na pande la Amri ya kwanza anafundishwa Bwana Mtume Muhammad, anaamrishwa amsome mwanadamu. Mashekh zetu wakatuambia hapa kuna kitu kinachoitwa amaliyatu takhalluqil insani bitatabu'i. Wakasema kuna utendaji wa uumbwaji wa mwanadamu kwa kufatanisha wa mundhu lyaumi lawali ma baada talqih. Wakaanza kutueleza kuanzia siku ya mwanzo ya baada ya kurutubishwa lile yai la mwanamama. Tunakwenda vizuri eh? Mmoja katika wasomi wakubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyut, Imam Suyuti anasema la yatimu lhablu illa bithalathin, ujauzito hauwezi kupatikana ila kupatikane mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min dhakar, ni lazima kwanza wapatikane chromosomes walio hai katika mbegu za kiume. Maana unawezekana ukawa unao lakini wagonjwa wanakufa haraka. Inawezekana ukawa unao hawana uwezo wa kurutubisha yai, kwa sababu wale wanapolisogelea lile yai, akishafika pale katika lile yai anatema kemikali katika lile yai pap. Akishatema kemikali, ile kemikali inachofanya inalainisha ule utando wa lile yai, alafu yeye anaingia na katika mkia. Akishaingia pale papo, afu lile yai linajifunga. Kwa hiyo hata hao wengine wakija tena hawana uwezo tena wa kutoboa pale wakaingia. Baada ya hapo sale yai ndo tunaanza katika siku ya kwanza kama walivyotufundisha mashekh zetu hapa. Wakasema siku ya mwanzo ma baada talqih, baada tu ya kuwa limerutubishwa lile yai mwanzo. Akasema alyaumul awwal, siku ya kwanza baada murur, baada ya kupita masaa yasiyopungua 30 saa minat talqih, masaa 30 baada ya mbegu za kiume kwenda kutoboa katika yai la mwanamama, masaa 30 tu kunafanyika nini? Haya ndio amri ya mwanzo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume. Maana yake ndio amri ya mwanzo Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tumjue kwanza mwanadamu, tutamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Baada ya masaa 30 minat talqihi yabda'u al-inqisamu al-awwalu li khaliyat janini al-insan. Hapa sasa huanza kugawanyika lile yai la mwanamama ambalo tayari linarutubishwa. Baada ya masaa 30 huanza kubadilika au kugawanyika lile yai tena katika na kuanza kuitwa sasa huu ni ujauzito katika hali ya aina kadha. Na baada ya masaa 30 kwa mwanadada anaanza kujisi tofauti, mbona sijielewelewi, kama malaria sio malaria, uchovu sio uchovu, uzito sio uzito, wepesi, yani anajisikia hivyo. Kwa mtu mtaalamu anajua tu ili tayari jamboni hapa katika mazingira kama haya. Sawa. Watanqasmu hadhihi alkhaliyati almulaqaha ila khaliyatain, ikiwa kama labda wale kromosomu wameingia wakaingia wawili kwa pamoja mathalan, basi yai baada ya masaa haya 30 itajigawanya na kujifanya kuwa ni mayai kama vile mayai mawili. Inajigawanya inajifanya kuwa ni mayai mangapi? Kwa kuwa wameingia wangapi? Wawili, yaani wameingia pacha hao sasa, ndio maana yake. Wa fi hadhihi almarhala, na katika hatua hii ya masaa 30 na ngapi? 30. Idha quddira au idha quddira lihadha alinsani an yakuna tawaman mutashabiha, ikiwa Mwenyezi Mungu atawakadiria hawa wanadamu wawe ni pacha wanaofanana sana, wawe ni pacha wanaofanana sana, yakunu linqisamu mutakamilan, basi kule kugawanyika kwao kwa lile yai kunakuwa kunafanana, kumekamilika kwa ukamilifu wake. Tunakwenda vizuri eh? Maana kuna pacha wasiofanana, hawakai katika mfuko mmoja, ndio maana kila mmoja anatunga katika yai lake, lakini hawa wametunga katika yai moja alafu linafanya inqisam. Kwa nini yanagawanywa? Kwa nini yanagawanywa? Yanagawanywa kwa sababu hii: mwanamama anaponasa ujauzito, yai likawa mulaqaha, limesharutubishwa, kinachotokea pale ni lile yai linachukuliwa sasa, linatolewa katika sehemu inaitwa jihaz Linapelekwa katika sehemu ya inaitwa alasiqa. Alasiqa ni sehemu ambapo ikishafika pale lile yai linakuwa linaning'inia pale mahala. Likishakuwa linaning'inia pale mahala, kunatokea nini hapa sasa? Kunatokea kitu kinachoitwa ghiril mukhallaqa. Katika hili yai linaanza kutengeneza kitu kama kijinyamanyama. Kile kijinyamanyama kinachofanya ni kulizunguka lile yai ambalo kwa sasa tunaita ni ujauzito, alafu na kulificha liwe ndani, lisiwe limening'inia, lakini lipo nje, kwa sababu inawezekana ikatoka kwa haraka. Sasa lile jinyamanyama linapofunika lile yai, maana yake hapa sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema fi qararim makin, katika kizazi chenye kuhitaji umakini wa hali ya juu. Hili dubwasha miongoni mwa kazi zake ni nini? Ni kuhakikisha linachukua hewa ya oxygen kupeleka kwa yule mtoto aliokuwa huku ndani, pamoja na lishe na chakula. Kuna wakati huyu mama mjamzito anaye mume, mume naye anataka mambo, amkatalie? Hapana, ampe. Sawa, akimpa huyu mume atamwaga mbegu. Zile mbegu zina calcium, zina potassium, zina magnesium, ambayo hizi zikipelekwa kule katika ule ujauzito ni hatari. Sasa anachofanyika katika hizi mbegu, ili dubwasha lilozunguka kama linyamanyama lina vitu vinavyoitwa zaghzaghatun, yani vijimishipa mishipa vingi sana. Hivi vijimishipa miongoni mwa kazi zake ni kuchuja zile mbegu za kiume zimekuja pale, pap, zimegonga katika kile kidubwasha. Sasa kinachofanya inachuja potassium hatuitaki, magnesium hatutaki, calcium hatuitaki. Hapa sisi tunahitaji lishe peke yake. Kwa hiyo inachofanya inanyonya lishe na kumpelekea huyu mama, huyu mtoto huku ndani. Vingine vyote vinaziliwa pale pale, tokeni nyie mtaleta matatizo. Wallahi ni hatari sana. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa wakiwa wawili, manake inapogawanyika kila mmoja inatengeneza kile kijinyama nyama cha kwa ajili ya usalama wa huyo ambaye aliyo humo ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika uumbaji kila mwanadamu ameumbwa pacha. Sote tuko pacha pacha, sote. Isipokuwa mimi pacha yangu ilishatangulia ardhini, na mimi ipo siku nitaifuata kule pacha yangu. Ndio maana utaona mwanamama akishajifungua kuna lijinyama huwa linatoka, wanaita kondo. Lile lijinyama ndio Mwenyezi Mungu asema kuna wakati mwanadamu anaumbwa na kuna mwingine haumbwi ndani ya tumbo. Ndio hilo Sheikh. Kwa hiyo na kuchukuliwa kwenda kuzikwa manake ni dalili na wewe utakwenda yauma minal ayam, ipo siku katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mtume anapewa amri na Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza aanze kusoma uumbwaji wa mwanadamu, na mfundishaji ni mwenyewe Mola anamfundisha Bwana Mtume Muhammadin. Sasa mtume akatoa al-isharat, dalili na alama za watu kuyasoma haya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Hatusomi shekhe, tunasoma mizozo, tuna upumbavu, ndio vitu vilivyotukaa katika vichwa vyetu. Ni hatari shekhe. Sasa hii inakuwa katika hali ifuatayo. Kwa hiyo litapokuwa limegawanyika lile yai, yakunu linqisamu mutakamilan, ule mgawanyo unakuwa umekamilika. Wa kullu shatrin min hadhihi alkhaliya, na kila sehemu miongoni mwa yai hili ambalo kwa sasa limesharutubishwa, yakunu janinan, hapa atakuwa sasa ni ujauzito katika mazingira kama haya, wa insanan, na atakuwa mwanadamu mutakamilan, tena aliyokamilika katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa sawa. Lakini atakuwa yushbihu tamaman akhahu almujawirun la, atakuwa huyu anafanana sana na ndugu yake aliyo jirani yake. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Amri ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutaka tusome biolojia, tusome reproduction, kumjua mwanadamu. Tukishayasoma haya tutamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa uumbaji huu si mchezo Sheikh, katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Hii ni siku ya mwanzo na hapa tumesoma kwa uchache tu insha Allah. Lakini siku ya pili, fi yaumi sadis, tunasema katika siku ya sita, ule ujauzito si umetunga leo, baada ya masaa 30 si ndio yamefanyika haya tuliyosema hapa? Baada ya hapo sasa siku ya sita kunatokea nini? Tamaman, yani siku ya sita net. Wa baada an yahdutha al-inqisam, na baada ya kuwa lile yai lishabadilika badilika katika zile inqisam asadis, Inqisam asadis, yani ule migawanyiko ndani ya masiku 6, linagawanyika lile yai takriban mara 64. Yani linatoka katika hatua hii, linabadilika linakuwa hivi, linabadilika linakuwa vile, linabadilika linakuwa hivi, mara 60 na ngapi? 64. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ni hatari ndugu zanguni. Baada ya kubadilika katika mara 64, yatahayya aljanin lilmarhalati almuhimma lillahiqa. Hapo sasa maana yake ujauzito sasa unajiandaa katika marhala muhimu sana ambayo tunaita allasiqa, ile ya kwenda kujining'iniza sapale katika sehemu ile. Wa hiya marhalatul iltisaqi birahmi lummi, na hii sasa inaitwa ni hatua ya lile yai kuning'inia katika sehemu ya kizazi cha mama katika mazingira kama haya. Tunakwenda siku ya ngapi hiyo? Ya 6 baada ya kutunga ujauzito. Tusemeni la ilaha illa Allah. Haya ndiyo amri ya mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ndio tauhidi za kweli ndugu zanguni. Tauhidi sio kusema sema, ni baada ya kuona uumbwaji wa Mwenyezi Mungu, wallahi utajiona kabisa unaingia na hofu, unaingia na uoga, unaona aliyofanya haya wallahi anastahiki kupwekeshwa na kubaki kuwa peke yake. Mwenyewe unaona, kuliko kudanganyana tauhidul ilahia, tauhidur rububia, tauhidul asma wa sifat, maneno maneno tu, alafu sisi wenyewe hata hatujui. Lazima tuyasomea kwa sababu ndio anafundishwa Bwana Mtume Muhammad. La mwanzo ni hilo, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa. Leo madaris zetu la mwanzo tunafundishana nini? Sijui tunafundishana nini la mwanzo. Tukitoka hapo tunakwenda kutafuta ubishani. Mtu anasoma university ya Kiislamu lakini anachosomea ni kuja kubisha. Sio kama ni upuuzi wa hali ya juu. Mzee Lila, mtu anasoma university, chuo kikuu cha Kiislamu, lakini anachosomea kuja kubisha. Si matango pori haya? Wallahi ni matango ya maana kabisa. Sasa hii ni hatari. Tungekuwa tunasoma sisi haya mfano katika hali ya namna hii, hatupati madaktari wa wanadamu. Hawawezi kuja kuwa ni nusura katika umma kwa namna hii.
Ni makubwa sana kiasi ambacho inapelekea leo hata wake zetu wanaenda mahospitalini huko mkono na mwanaume anaingiza mkono kupima.
Unaona kazi. Ni hatari shekhe.
Madaktari nao
Ingekuwa yani lakini sivyo, hatusomi na hatusomi na tunapandikizwa matango pori kwamba hayafai. Ukisoma haya umesoma udunia, udunia, udunia huo. Nani anadanganya vitu vya namna hii? Alafu wanapatikana watu wao kazi yao sunna yao ni moja tu au mbili ikiwezekana. Ndevu ndo sunna yenyewe na kanzu fupi ndo sunna yenyewe. Yani hizo ndo sunna. Hatuwaoni mabarabarani wakiondoa miba na maudhi watu wapite. Si ndo sunna za Bwana Mtume? Sasa sunna iwe ndevu peke yake na nguo ya namna hii tu basi. Unajua kuna watu wa sunna na kuna watu wa ndevu. Wengi watu wa ndevu sio wa sunna. Yaani wewe ukitaka kujiona wewe kama ni mtu wa sunna, hatuikatai ndevu kama sio sunna. Ndevu ni sunna, mimi mwenyewe ninazo hizi hapa. Ndevu ni sunna. Umesikia Sheikh Ahmad? Lakini ninachosema hivi, Mtume anasema kuondosha maudhi njiani ni katika jambo la wema na ni sunna ya Bwana Mtume. Sasa swali, ulishawaona wapi mtu ana ndevu zake nyingi tu, ana suruali na kanzu inafika hapa, anatembea barabarani kaona maudhi yale, tunamuona kazi yake anatafuta sehemu kwenye maudhi aondoshe, ahuishe sunna ya Bwana Mtume. Ulishawahi kumuona? Hakuna. Sasa kwa nini wewe ujipromo wewe mimi ndiye mtu wa sunna? Sunna yenyewe nini? Ndevu tu peke yake. Aya, hawa ukiwaambia mtu wa sunna, haya una wake wangapi? Ana kamke kamoja na anaogopa kweli kweli, anamuogopa mkewe. Sunna kweli au tunadanganyana? Hawa ukiwauliza nyinyi watu wa sunna, haya asubuhi mmetoka kwenda kuwatembelea wagonjwa? Hakuna. Kuna grupu fulani Sheikh Ahmad, niliwahi mimi kutuma ujumbe, nilitumiwa na ndugu yangu mmoja ambaye yeye ni katika ndugu zetu masalafi hawa. Alinitumia ujumbe, ni mtu ambaye huwa tunakutana sana katika mijadala mbalimbali, lakini akanitumia ujumbe akaniambia, Shekhe, kuna siku kadhaa hujaniona, mimi naumwa ndugu yangu, Nimekwenda hospitalini, nimeonekana nina shida ya moyo, kwa hiyo natakiwa nifanyie operation na mimi hali yangu si nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nichukulie ujumbe wangu huu nisambazie katika baadhi ya magrupu, labda ndugu zangu Waislamu watanisaidia. Nikachukua ile message nikatuma katika magrupu mengi. Lipo grupu linalojinasibisha kwamba wapo masalafi salihi wengi, linajinasibisha hivyo. Wallahi shekhe, nimetuma ile klipu mle ndani, hakuna hata mmoja aliyoguswa na lile na kuona kuna haja ya kusimama imara kumsaidia ndugu yetu huyu. Alafu wakikaa hapo wanajinasibu, sisi ndio wale tunafuata mwenendo wa wema waliotangulia. Hivi kweli ni ukweli huo? Hakuna hata mmoja shekhe aliyojitolea kusema bwana, mimi hapa sina kingi na hichi kidogo, hebu nimuone huyu ndugu yangu. Hakuna. Alafu tunasema sisi tuna
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
na kanzu fupi. Jamani, narudia tena, sio sunna mbaya, ni sunna nzuri. Mimi mwenyewe ninazo, nafuga sunna hii hapa, sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini ndo hapa hapa tu atakayetembea kutatua shida za Muislamu mwenzake, Tena basi acha wale ambao mnawaita makhurafi au mnawaita watu wa bid'a, huyo ni salafi mwenzenu, ana shida na hamumsaidii na wala hamuonyeshi dalili ya msaada wowote kwake yeye. Alafu sisi tunafuata wema waliotangulia. Sio kweli, sio kweli kabisa, tunadanganyana. Yaani utaona suna zinazofanywa zile suna nyepesi nyepesi tu, sio ya kwenda kuitafuta. Ya kwenda kuitafuta hawaendi shekhe, anafanya ile nyepesi tu ambapo anajua ipo tu. Kwa mfano ndevu, ndevu si zipo tu, si zipo tu. Unaenda kuzitafuta wapi we? Eti nikazitafute ili zije wapi? Si unazo tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sisemi haya na kuzindueni nyinyi muwe makini katika haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe mazuri mengi. Ukiuliza hapo unasomewa maneno ya mwanachuoni. Namalizia hapo. Kuna maneno yanayosema al-ilmu dinun fandhuru. Anasema ilmu ni dini, tazameni sasa. Amman taakhudhuna dinakum, ni kwa nani? Wao wanavyotafsiri hivyo, ni kwa nani mnachukua dini yenu, wanatafsiri hivyo. Lakini amman ni utaratibu wa nani? Je, utaratibu mnaochukua utaratibu wa Budha? Utaratibu mnaochukua utaratibu wa Panjabi? Utaratibu mnaochukua utaratibu wa Shinto? Utaratibu mnaochukua utaratibu wa nani? Tunachukua utaratibu ule au tunachukua utaratibu wa Mtume Muhammad? Sasa hapa katika tafsiri haya maneno, kila kundi linaona haya maneno yanawahusu wao. Kuna wale wanaojiita wao ndio watu wa sunna, wanaishi alivyoishi sahaba, wanahisi kwamba haya maneno ni ya kwao wao. Wakati huo huo kuna wale ambao wao wanawatuhumu kwamba hawa ni watu wa bid'a, na wao pia hawa watu ambao wanaitwa bid'a wanahisi haya maneno ni ya kwao, kwa sababu hata wao wanawaona wale wanaosema ya kwamba haya maneno ni ya kwetu, sisi tunaishi katika kama jinsi ambavyo walivyoishi sahaba, na hawa ambao wanaoitwa watu wa bid'a wanawaona wale pia ni watu wa bid'a, kwa sababu hawaishi kama walivyoishi sahaba. Kwa hiyo mtu asichukue yale maneno akasema ni ya kwake yeye, akajitengenezea yeye ndo msafi anayetokea kutumia maneno yale. Wakati unapoona hivyo, basi jua kabisa na wenzako na wenyewe wanaona hivyo hivyo unavyoona wewe, wanakuona na wewe sio maneno haya ni yetu sisi, na wewe unawaona wale sio maneno haya ni yenu nyinyi. Ndio hivyo hivyo tunavyoonana. Ni sawa na mtu aliyo juu ya mlima, wewe umekaa huku chini unajifakhiri, unasema tazama kimtu chenye kidogo kama kisisimizi, kumbe na yeye kule na yeye anakuona wewe vile vile, na wewe vile kama kisisimizi vile vile. Wewe unajua mimi bonge la mtu na nani, kimtu gani kile kama kisisimizi? Ni kweli wewe inategemea na ulipo wewe, ndio maana unamuona yule kama na yeye alipo vile vile anakuona wewe hivyo hivyo ulivyo. Kama hichi kisisimizi kinafanya nini kule chini, wewe kile kisisimizi kule juu kinafanya nini? Yes, kile kisisimizi kule chini kinafanya nini? Ndivyo ilivyo. Mimi mwishoni huwa nasema tuvumiliane tu. Tumehtilafiana katika mambo, tuvumiliane, kwa sababu yapo mambo mengi tumefungiwa mpira wa jiwe na Mayahudi. Ndugu zanguni, nilikwambieni siku moja tutasoma hapa Malengo 19 ya Kiyahudi katika kuvuruga Uislamu wetu. Mtashangaa sana. Alafu nyewe wenyewe mtahukumu kwamba kwa haya maneno tumeumia. Ni hatari. Tusomeni Uislamu, tuache kusoma misimamo. Misimamo ukiisoma wallahi haupati elimu. Utajidanganya tu mimi nina elimu kubwa, lakini sio kweli. Ukweli hauko hivyo. Kwa sababu misimamo itakufunga kiakili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Namuomba Allah awarehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, na atujalie tusome haya kwa kuyaelewa na kuyafahamu kwa hurma na utukufu wake insha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.